Sitazungumza sana. Mimi nataka kuzungumza hii Kenya, sijui tuenda wapi. Hii Kenya mtu mzuri hatakikani. Hii Kenya mtu mzuri hatakikani. Hii Kenya watu wamependa, hata mtoto amependa corruption. Tuangalie ya Kawira Mwangaza. Kawira Mwangaza wakati yenye alichaguliwa gavana, magavana wengi hata mimi sana sana wale wa Kisii SIMBA ARATI alichukua MMC akapeleka China kuwatembeza China. Kuna MMC hawajaifika China, wakakula huko, wakakula kama ni umbwa, wakakula kitu ya China huko, wakarudi wakasikia vizuri. Abdulswamad naye hivyo hivyo tuliona kita MMCA wakakula vizuri, na magavana wengine wakafanya hivyo. Kawira Mwangaza ameleta Biblia kwa ofisi yake, akasema mimi hii kuwaonga istahili, hii kuwaonga istahili. Ndio maana wale ma MCA wakamwekea maneno, na hii maneno yenye wamemwekea, tumeona ndugu yangu nani, ndugu yetu deputy president wa Kenya Rigathi Gachagua akimwambia huyu mama, mama nao angalia hawa watu, usiwe mikono migumu. Hakuna mtu mwenye atategemea msara yake bila kupita hapa nyuma, hata mpe siwe cha tengeneze, mpe kabla aweke. Lakini mama yeye amesema mimi naangalia Biblia. Na nyinyi mapasta, kama ni kazi ya kanisa, fanya kazi ya kanisa, achana na mambo ya siasa. Siasa hutaweza. Siasa ukiingia pale utapata umeingia kwa shetani. Wacha nitoka hapo kwa sababu nirudi kwa Joe. Tumeona kuna watu wengi walikuwa wanauliza mambo mengi, mbona Ruto ameleta hawa Azimio hapa kwa serikali? Nimekuja kuona kitu moja kupitia kwa Joe. Najua Joe, kuna vitu vingine Ruto angefanya kama kuondoa watu wenye wamenunua beach plot.
Karibu Osoro, unasema mama alionewa. Kulingana na wewe unaona mama alionewa.
Mama alileta kanisa ofisi, na hii Kenya ni corruption. Ukiingia kwa kanisa na ulete kanisa na hawa watu wanataka kukula. Si nimekupea example, SIMBA ARATI aliwapeleka China na Abdulswamad uliona akiwaita hapa akiwapea, na wale wengine tuliona ma MCA wengi wakiletwa Mombasa wanakula. Sasa mama yeye amewaambia hiyo pesa yenye mnakula, afadhali ninunulie hao wananchi wangu ng'ombe, kila mtu ng'ombe ng'ombe afuge ili waendelee, na hawa watu hawataki. Na mkubwa wao, president na deputy wao ndio corruption wakubwa. Na hao wakasema lazima watu wetu wakule. Ukiangalia ile Meru UDA ndio wengi na UDA na leader wao. Leader wa UDA ni President William Samoei Ruto. Ruto angepiga simu moja pale kwa majority leader wa Senate, ule mama angetoka. Ndugu yangu, nipe nafasi, utaingia hapa na ongea mambo yako. Na wewe mtu wa chapati utaongea mambo yako hapa. Angalia, mimi niongee yangu niondoke, na ongea mambo yako. Kama ni ya chapati hapa sawa, kila mtu aongee mambo yake. Sasa mimi nasema hivi, president na deputy wangepiga ile simu pale usiku vile wanafanyanga zile siku zenye hapo nyuma alikuwa anataka kutolewa, walikuwa wanapiganga simu. Unaona nani Senate, speaker wa Senate nani huyu King amesema tumemaliza, lakini round hii amenyamaza, amenyamaza hakutoa nini. Nikija hapa kwa Joe, kwa sababu ya homa nataka niongee haraka. Nimekuja kuona ukitaka kushika mwizi andika mwizi hapo kwa kulinda miwa. Kuna vitu vingine president angeweza kama kuondoa watu wenye wamechukua masamba ya beach plot. Joe vile amekuja pale, hata nimeona wengine pale wakiwa na uoga, kwa sababu unajua Joe si mtu wa kuogopa. Mwenye aliona Joe hata alikuwa anaenda kulegesiana na Uhuru pale, anamwambia wacha nije nikujibu. Hao wenye wamejenga pale beach plot, hata Ruto mwenyewe hawatampigia simu kwa sababu sasa wataungana na Joe. Na kitu kingine, broker hakuna siku ameinunua gari. Broker hakuna siku ameishi kwa nyumba, anaishi kwa guest. Nikisungumzia nani nikimaliza? Raila Amolo Odinga ni broker wa siasa. Raila hataki uongozi. Na hii broker yake ni nzuri kwa sababu hata mahindi inatoka Kisii, broker anashika anakuuzia, unarudi Kisii na gari na mahindi. Raila ni mzuri, mimi naona broker wa Raila iko sawa, talent yake aendelee vizuri. Mimi naona Joe atafanya kazi vizuri na ameweka watu wake na ile finance. Na hii finance wananchi msiwe na wasiwasi. John Mbadi atalinda pesa. Hakuna siku, hakuna corruption ya umeiona Mjaluo akiwa na kasba ya wizi. Mjaluo umeimuona? Hakuna mahali.
Kidero ni mtu wa Nairobi, sasa Nairobi yule mtu amezaliwa Nairobi hata tujui kama ni Mkikuyu. Mimi nipe mtu wa Siaya amekuwa na corruption.
Osoro, wacha kujibu wale watu wa kando.
Ya?
Wewe ongea mara yako.
Mimi ndio nasema si kwa nataka, lakini hao watu wenye wamewekwa hapa, hao watu wanne hao, Joe na John Mbadi, pesa yenu iko safe. Yeye Ruto kitu yenye anafanya, kitu yenye Ruto anafanya, Ruto yeye ampe security ya kutosha na mpimie suti. Hii finance ikiletwa, kwa sababu nasikia hii finance ya 2024 2025 italetwa, amupimie suti nzuri John Mbadi na mwekee maua hapa na security. Ile sanduku italindwa na hakuna kitu kitaibwa, na mtakuja kuniambia hapa. Ah, majirani wangu ni majirani wangu, mimi naongea ni kitu niko na evidence.
Osoro. Nani
Kwa hivyo mimi na support Joe ameanza kazi vizuri, John Mbadi ameanza kazi vizuri.
umetangulia?
Kitu yenye mimi nataka kuongea speaker, John Mbadi anafanya kazi vizuri na Joe vile ninaona watu wasilalamike, hawa watu wanne wa Raila watafanya kazi, hao wengine hawatafanya, hao ni waizi, hawatafanya kazi. Na namba 2, Kawira Mwangaza ameondolewa na Ruto. Ruto ma MCA wengi ni wa UDA. Ruto angepigia wale watu wake simu awaambie msimuondoe mama, kwa sababu Ruto ameona ma MCA wake wako njaa na hana pesa anawapea, ameonga Raila.